Make a good game today. Sometimes during this season, we very often play an attractive football, and sometimes we didn't win. Today, we didn't play very well, but we won. That's the most important. The 3 points are the most important. We didn't give up. We make trouble to ourselves by missing a penalty, but that things happen, and we didn't give up, and we score at the end. So I think it will be 3 very important points. No, we knew from the beginning that this team will give us some troubles because, as I said, the last 13 games at home, they didn't lose one time, not one time. So KMC, it's a good team, and they play today, and they show us that they deserve to be fourth or fifth. So it was a really tough game, as I was expected. But the most important, I repeat, is to take 3 points. So now we will focus about the recovering, because in 2 days we will play again. If we go to Biashara, so we will be on a poor pitch. I have to make this rotation because the players give a lot of efforts. So we will try to rest tonight. Tomorrow morning we will leave for Biashara, and on Saturday we need to be ready.
Vijana walionyesha uwezo wao. Kama kawaida kukutana na timu kama hizi mara nyingi mistake huwa ina punish. Kwa hiyo tulifanya mistake kidogo wakazitumia, tulipata nafasi nyingi za kumaliza mechi hatukuzitumia. Kwa hiyo all in all, hongera kwa mshindi na hongera kwa vijana wangu. Tuendelee tena kupush, tuangalie mechi iko mbele kwa sababu hii imeisha. Tu focus kwa mechi ziko mbele. Tulipata nafasi nzuri tena nyingi hatukuzitumia. Wenzetu wanatumia ile mistake ya experience kidogo ya vijana wangu, naona kuwa ndio imetukosi.
Maamuzi ya leo unayozungumzia?
Mimi upande wa waamuzi nilikuwa focus na timu, nadhani nyinyi waandishi wa habari ndio mtatoa ripoti, mliona. Mimi siwezi kuzungumzia mambo ya waamuzi kwa sababu sio kazi yangu, sijafanya kozi ya waamuzi.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.